Rais William Ruto amejitetea vikali dhidi ya wakosoaji wake wanaodai kuwa anaahidi mambo mengi kupita kiasi, akisisitiza kuwa serikali yake imetekeleza mengi ya yale iliyowaahidi Wakenya wakati wa kampeni. Rais Ruto alitoa kauli hii wakati wa ibada ya kuwekwa wakfu kwa Askofu Benjamin Kalonzo wa kanisa la African Inland Church AIC Bomani katika kaunti ya Machakos. Huyu hapa mwanahabari wetu Vincent Karoli na maelezo zaidi.
Akizungumza katika kanisa la African Inland Church Bomani, kaunti ya Machakos, Rais Ruto alitetea ahadi zake alizoziweka wakati wa kampeni. Rais William Ruto alisema kuwa hakuna eneo litakaloachwa nyuma kimaendeleo.
Watu walikuwa wanasema pale, oh, SHA haifanyi, SHA haifanyi. Kidogo kidogo wamesema inafanya, lakini si vizuri sana. Ndio hawa wanakuja tu pole pole, pole pole, mtajua inafanya pole pole, kwa sababu ile ya NHIF ilituchukua miaka 30. Hii ya SHA is only 9 months of implementation, and the signs and the signals and the success is evident.
Ikielekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, Ruto aliwakosoa viongozi wa upinzani kwa kauli zao za one term na kuwataka waje na ajenda zenye maana, akisema kuwa ako tayari kukabiliana nao wakati wa uchaguzi ukifika. Pia aliwaonya viongozi na wazazi dhidi ya kuwatumia vijana kuchochea ghasia au kuharibu mali ya umma.
And I want to ask all of us, including leaders, please let us not use or misuse or abuse our children by inciting them to cause violence, to destroy property, to destroy people's businesses. That is irresponsibility of leaders and all of us.
Kwa upande mwingine, Askofu Daktari Abraham Mulwa aliwahimiza viongozi wa Kenya kuwa na nia ya dhati ya kuwatumikia wananchi huku akiunga mkono serikali ya Rais Ruto.
Eagerness. Hata akiwa hakunipigia kura bado ni yangu. So ningelipenda muwe na hiyo. And don't incite. You are the overseer for this time. We must have the attitude and the motivation so that we serve in our church, in our school, in our political arena, in our government. Having that eagerness, that's my point.
Rais anatarajiwa kurejea Machakos mwezi ujao kwa mazungumzo na wakazi na kukagua miradi inaendelea ya nyumba za bei nafuu. Vincent Karoli, Runinga ya KU.